Kwa hiyo ndugu zangu, ni wazi kwamba kipindi hiki mataifa yanajiunga na BRICS. Kipindi hiki mataifa, watu ambao wako mbele ya muda wanajiunga na BRICS. Kipindi hiki mataifa sasa hivi, na kinachofanyika sasa hivi ni kwamba mataifa wanafanya biashara na India na China na Urusi kwa kutumia pesa zao, sio dola tena, sababu mfumo wa dola ni mfumo wa kitapeli. Mwaka wa 70 sasa, kama sio mwaka wa 80, mfumo wa kitapeli, mfumo ambao unawanufaisha Wamarekani zaidi, mfumo ambao unawanufaisha mabuju azizi. Anakukopesha pesa, alafu pesa hiyo hiyo anataka ulipe kwa dola tena. Ndio maana Afrika iendelee. Sasa unaendeleaje? Unakopa kila siku, unaendeleaje? Hauwezi kuendelea nyewe ndugu zangu. Punguzeni kukopa kopa sana. Lazima mubuni njia zingine za kuingiza kipato. Punguzeni kukopa kopa sana. Wewe unaendeleaje sasa? Kwa mfano, kwa mwaka mzima unakopa, kila mwezi unakopaga, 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 unakopaga. Sasa unaendeleaje? Kwa sababu kinachofuata ni kwamba taifa haliwezi kupiga hatua, haliwezi kunyanyuka kwa sababu mnakopa sana, na mkikopa pia hela hizo mnakula, mnaiba. Anakuja CAG si nini na nini na nini. Kila mwaka CAG si nani na nani na nani. Kila mwaka ni sasa huwezi kuendelea. Umekopa China, umekopa Marekani, umekopa India, umekopa Japani, umekopa Umoja wa Ulaya, umekopa kila kona. Afrika, Afrika yangu mimi, Afrika yangu mimi. Chinua Achebe, the problem of Africa is about leadership. Tatizo ni uongozi. Sasa wenzetu wako mbele ya muda, bado Afrika mpo katika shimo na dimbwi la mikopo. Wenzetu wako mbele ya muda. Unaona Finland anajiunga eti na NATO, wenzako wanajiunga na BRICS. Dunia inaenda upya, inahamia mashariki, sio magharibi tena. Dola inakufa, mabenki yanafungwa, uchumi unayumba, mfumuko wa bei, maandamano, uongozi wa michongo michongo. Yote haya mmesababisha wenyewe kwa eti mlikuwa mmekaa vikao kumwekea vikwazo Urusi. Unamwekeaje vikwazo Urusi mtu ambaye ana dunia inamtegemea? Unamwekeaje vikwazo Urusi mtu ambaye dunia inamtegemea? Unamwekea vikwazo mtu ambaye ana mafuta ya kutosha, anaongoza duniani kwa mafuta, unamwekea vikwazo na wewe mafuta huna. Inaingia akilini hiyo? Hawa wazungu wamechanganyikiwa ni? How comes mafuta wewe huna? Maana vile vinchi vya Ulaya havina kitu. Vile vinchi havina kitu. Mafuta wewe huna. Ardhi huna. Chakula huna. Gesi huna. Madini ya chuma huna. Mbolea huna. Unamwekea vikwazo mtu ambaye anakupa vitu vyote hivi, unamwekea vikwazo. Hiyo ni akili au ni takataka? Ni akili au ni takataka? Wanaimba, oh, tunajiunga na NATO, tunajiunga na NATO. Sasa si mngejiunga tangu zamani. What were you waiting for? What were you waiting for? Mngejiunga tangu zamani tu, mngejiunga kipindi hicho hicho. Unajiunga baada ya vita. Unakumbuka shuka wakati kumeshakucha. Zelensky mwenyewe nasikia, mimi nataka nijiunge na NATO. Zelensky tena anaimba imba tu. Huko anapigwa na imba imba. Huko anapigwa na imba imba. Huko anapigwa na imba. Si ujiunge sasa. Jiunge sasa. Zelensky itafika hatua Zelensky anajiunga na NATO, nchi imeisha. Mbona wampi sasa huo umemba? Huo umemba wa kuwa yeye NATO, mbona wampi? Nchi imeisha sababu unaendekeza ujinga. Zelensky anawaza NATO, hawazi wanajeshi wake. Zelensky anawaza NATO, hawazi nchi yake, hawazi watoto wake, hawazi maeneo ambayo yamechukuliwa. Hafikirii amani, anafikiria NATO. Hey, tunaomba tujiunge na NATO, tunaomba. Kwani tangu mmejiunga na NATO nini kimefanyika?
NATO ndio wanasababisha ukosefu wa amani Ulaya. Wao kwa wao wanageukana, wao kwa wao hawaelewani, vinchi vyose havina hata hela vile. Kibongobongo wana hela, anasema Mpoki, anasema Ulaya wana hela. Kibongobongo wana hela, wana hela, wana vichenji chenji, lakini paundi imeshuka. Nafahamu hilo? Dola imeshuka, euro imeshuka, mambo mengi sana yameshuka, uzalishaji umepungua. Anakuja India, anakuja India. Nyinyi mmekaa vikao zaidi ya 50, mataifa zaidi ya 50 yamekaa vikao, wamewekea vikwazo mtu mmoja. Sasa ukajiuliza, mataifa zaidi ya 50, more than 50 countries, more than 50 countries wanamwekea vikwazo tu Urusi. Na hivyo vinchi vyote 50, wengine wafuata mkumbo tu, wamelazimishwa twende bwana, twende bwana. Kwa unamwekea vikwazo Urusi kwa kumhofia ama kumwogopa Marekani. Ha, Marekani atanionaje? Marekani mimi atanionaje? Kwani Marekani ni Mungu? Hasa mtaisoma namba sasa hivi wakina Macron amekimbilia Ulaya, Macron amekimbilia China. Ameenda kuongea na Jinping, hadi Jinping tusaidie kumwambia Urusi aache vita. Si Macron alisema kwamba tutampiga Urusi? Macron alisema kwamba tutampiga Urusi. Leo hii kama ameenda China eti oh, tunaomba China uongee na Putin asimamishe vita. Wewe Macron si ulisema mtampiga Urusi? Ah! Nani amekuroga Macron? Who has been witching you? Nani amekuroga Macron kwamba eti leo unaenda China? Tunaomba nani Jinping, tunaomba basi aongee na Putin asimamisha vita. Nyie ndio mnamfadhili Zelensky. Endeleeni kumfadhili, hamna silaha. Silaha zimeisha. Hamna vifaru. He. Mambo ni magumu sana. Dawa ya moto ni moto. Katika ukuu wa Mwafrika sio kwamba acha manyang'au wafanye. Acha manyang'au basi wamalizane. Acha manyang'au wamalizane. Na nimemsikia Elon Musk na anaenda China. Ndio maana tunawaambia ndugu zetu wanazengwa kwamba dunia imehamia wapi? Mashariki sasa hivi kama tunakimbilia China. Kama sio China India. Kama sio China India. Dunia iko kule. Urusi na Urusi wamefanya China na India na shine. Mchina na Muhindi na Mchina wananunua mafuta Urusi. Muhindi na Mchina wananunua gesi Urusi. Muhindi na Mchina wananunua mbolea Urusi. Muhindi na Mchina wananunua chakula Urusi. Muhindi na Mchina wananunua nafaka Urusi. Chuma Urusi. Uranium Urusi. Kwa bei nafuu. Wajinga wajinga hapa, wajinga wajinga hapa, moja Ulaya tunamwekea vikwazo mtu mmoja, tumkomeshe. Umkomeshe mtu huna chakula, unamkomesha mwenye chakula. Siku zote mheshimu mwenye chakula. Funika kombe mwanadamu. Ndio maana nilisema siku moja kwamba ukitaka kumchuna tembo, ukitaka kumchuna tembo, mchune hivyo hivyo, kwa sababu kumgeuza utamweza. Unamwezea wapi sasa tembo wewe? Tembo akianguka tu pop, mchune hivyo hivyo, kwa sababu kumgeuza utamweza. Sasa unamwekea vikwazo mtu ambaye anailisha Ulaya. Sasa hivi gesi hakuna Ulaya, wanaipata kwa shida, hali imekuwa ngumu, viwanda vinakufa, makampuni yanakufa, hamna chakula kwa sababu chakula kinatoka Urusi. Hamna mafuta sababu mafuta yanatoka Urusi. Hamna gesi Ulaya sababu inatoka Urusi. Hamna mbolea sababu mbolea Ulaya inatoka Urusi. Hakuna madini ya chuma sababu madini ya chuma yanatoka Urusi. Sasa hivi wanayapata kwa shida, wanayapata kwa gharama kubwa. Aliyewaingiza mkenge nani? Ni Marekani. Kawaingiza choo cha kike, kawaingiza mkenge. Sasa hali ni mbaya, sio cha NATO, sio cha nani. Zaidi ya mataifa 20 yameomba kujiunga na BRICS. Kuna mataifa mengine yetu wao wanajiunga na NATO. Wako nyuma ya muda. Wako nyuma ya nini? Ya muda.
Muda umeshaenda. Zelensky hajui hilo. Zelensky anahangaika. Zelensky anapambana, lakini muda umeshaenda. Muda umeshaisha. Hali ni mbaya. Uchumi umeyumba. NATO wameshindwa kumsaidia Zelensky ashinda vita. Waje wamsaidie Finland. Wamemsaidia Zelensky kushinda vita. Zelensky anapiga ukunga kila siku, anaomba msaada, naombeni, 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 naombeni. Myahudi analia lia kila siku. Sasa jiulize kama Zelensky anaomba na bado mpaka leo hii wanampa silaha nyepesi nyepesi, tena wanachelewesha, wanamcheleweshea msaada. Msaada unaochelewa sio msaada tena, ni fedheha. Nchi iko vitani, Zelensky anaomba msaada wampi? Wampa silaha nyepesi nyepesi. Anashindaje vita? Anashindaje vita Zelensky? Maana ili ashinde vita anahitaji mandege makubwa, anahitaji risasi za kutosha, mifumo ya ulinzi, jeshi la kutosha. Anahitaji vitu vya very advanced. Anaomba mpaka aende Ulaya, aende Ufaransa, aende Ujerumani, alielie. Anahutubia tangu mwaka jana, hawamsaidii. Nchi inaenda, hali ni mbaya, anapigika vibaya. Anapigika vibaya. Anapigika vibaya. Kwani mwezi wa ngapi tangu vita vianze? Ameshachukua maeneo Vladimir Putin, majimbo manne yote, ambao combine majimbo yote yanasawa na watu milioni 16 combine. Maeneo ambayo amechukua Urusi nchini Ukraine ni zaidi ya Burundi, ni zaidi ya Rwanda, ni zaidi ya Israeli, ni zaidi ya Ubelgiji, ni zaidi ya mataifa mengi sana, ni zaidi ya Ureno. Wakati Urusi amechukua maeneo mengi, maeneo makubwa sana nchini Ukraine kuliko mataifa mengi sana duniani yenye rasilimali, madini ya chuma, makaa ya mawe, ardhi yenye rutuba. Amechukua maeneo makubwa sana, asilimia 25 ya Ukraine yote iko chini ya Urusi. Mpaka leo hii Zelensky anahangaika, anaomba msaada, bado msaada hautoshi, bado hawajamsaidia, bado hali ni mbaya. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.